Wacha we. Watoto wana faidi bwana. Sisi wazee wapi tena? Namna hii.
Kwanza shikamoo.
Shikamo za nini bwana? Mkiona shikamo shikamo kwa unataka kunyima nini?
Umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Upo wakati wenzako tunachelewa kuzaliwa, we kiherehere kikakupata ukajifanya kuzaliwa wa kwanza kwa mzee.
Kwani zana ndevu nani? Hamna zana ndevu duniani, watu tunaanza watoto. Sema nini nimewahi tu.
Ndio ushachelewa babu.
Sio mchezo. Wewe mtoto kiboko wewe.
Tena sio kiboko kidogo, kiboko kabisa.
Naona sasa hivi hapo natunyosha tu hapa. Kila mmoja kanyoka kama moja.
Na mtanyoka kama rula babu.
Ah?
Aha.
Wewe kwa enzi zangu wewe. Sasa hivi nishakuteremsha juu ya vistuli vyako ulivyovaa hivi uko chini. Kwambia mzee Juma akamimi nikilala usingizi hauji na kuota wewe tu chakula pia kiteremke.
Hivi kwa akili yako nafikiria siku hizi watu waangaliwa maneno? Wewe utaimba maneno watu watazama maneno eh? Kama maneno yako nenda kaandikia mistari utoe mziki. Hapa Njuluku, babu chapati.
Pesa eh? Maana ushaona mimi ni mbia pasa chotwa tu. Mimi basi ngozi yangu ngumu haichuniki kwa taarifa yako.
Sasa kama wewe huwezi kuchunika, nenda kule jikoni kamalizia kupika uji, watoto karibia wanatoka madarasani. Sio kujiweka eka tu hapa.
Ah? Ah? Ah. Wacha we. Ah. Ukiona vyangu vinaliwa usioshe vyombo, ujue hiyo ni halua, haina makombo, haina makombo. Amwambieni awashe fitina. Oh, ah. Toto utatoroka huku. Ah. Nakwambia. Ah. Safari hapa shule hapa. Ah, tutakoma. Ah. Huyu. Mama. Tumpe. Eh? Wewe tunakupenda wewe, mimi wewe. Hivi nataka wewe nikufanyie nini zaidi? Eh?
Yaani wewe ni muongo. Na mbona nakuagizaga vitu uniletee uniletee? Hata sikutaki.
Tumpe. Siku gani mimi ambaye umeniagiza vitu mpaka nishindwe kukuletea wewe? Mimi nakwambia hivi, hata kwanza najiweza. Nikuona wewe najiweza. Sijiwezi mimi mpaka nikunyimie vitu thubutu.
Alafu nimekumbuka kitu. Kwa nini Rehema akija hapa apangi foleni? Unampa chakula kwa mlango wa nyuma kwa nini?
Aya. Sasa mama Rehema yule ni kiongozi. Na kiongozi ana wadhifa ya kuchukua chakula wakati wote wakati mmefoleni. Sasa kupitia kule nyuma ni kwamba sitaki watu wengine wakereheke, ndio maana nampa chakula ende zake yule kiongozi. Sio vinginevyo, sina mahusiano na Rehema. Ni wewe tu ndio lazizi wangu. Tantaro wewe. Njoo ndani, njoo.
Wapi?
Jikoni.
Mimi na wewe darasani.
Nitakuficha kwenye sufuria.
Na wewe darasani bana, baadaye. Baadaye nitakuja tuongee. Sawa?
Tupe, tupe. Kitu kitantoro, kitu kizuri chembamba, kitu kiko portable, si sijui Muhindi huyu, sijui Mjerumani, sijui Mjapani, sijui Mkorea kia Mungu. Tupe kia Mungu. Kina kia Mungu hizi sasa hizi pingu hizi. Hizi sasa mpishi pingu. Maana hii kama mpa mimba huyu msimamisha mahakamani. Kwanza mwenye bwana hakimu. Tumbo naendesha namba nikae chini, kumbe ogopa kimo chako na chake. Fanani. Pingu. Safari dafa kia Mungu. Jamani.
We Tumpe, Mzee Juma, mlikuwa mnafanya nini huko store? Ha? Mlikuwa mnafanya nini? Hivi we mzee, mbona una aibu wewe? Huyu si kama mtoto wako. We Tumpe, ndio kilichokuleta shule iko?
Naomba nisamehe Sudi.
Mbona kila siku tunawafundisha nidhamu na kujitunza? Kwa nini mnakuwa na tamaa za kijinga ambazo hazipo katika umri wenu? Wewe nenda bwenini, darasani usiingie leo. Nakuja huko huko, kimbia.